Ya Yawi sasa kumekuwa kuna sintofahamu nyingi kuhusiana na Kariakoo Derby. Tarehe 25 ni siku moja kuelekea huo mchezo, na tumeanza kuona process sasa, na watu tunaona kabisa hii derby haina kipengele. Leo tumeshuhudia tiketi zikiwekwa hadharani, lakini utaratibu mzima ukitolewa. Tuzungumzie kuelekea hii Kariakoo Derby, tunaenda kushuhudia aina gani ya Kariakoo ambayo ukitazama pale kinachotofautisha ni gepo moja la point, na Yanga mna advantage kubwa, aidha ni ushindi ama ni sare, nyie kuondoka na ubingwa msimu huu.
Na hilo ndilo lengo letu kwamba tunaposhiriki michuano yote basi mwisho wa siku tuweze kuondoka na mataji yale ambayo tunakuwa tunashiriki kwa wakati huo. Kwa hiyo mimi nadhani Young Africans kwa kuwa yeye ndo anapewa nafasi kubwa ya kuchukua ubingwa kutokana na kwamba yeye ndo bingwa mtetezi, hiyo moja, kutokana na matokeo pia anayoyahitaji dhidi ya hiyo mechi, hilo ni sababu ya pili. Na sababu ya tatu ni kutokana na performance ya wachezaji na kikosi jinsi kilivyojiandaa na morali ya wachezaji, benchi la ufundi mpaka mashabiki, kwamba tunauendea huo mchezo. Malengo yetu tu ni kwamba huo mchezo ndio mchezo pekee unaoenda kuamua tukabidhiwe ubingwa. Na tunawezaje kukabidhiwa ubingwa? Ni kwa kushinda huo mchezo au kwa kutoa sare dhidi ya huo mchezo. Matokeo yatakayotuumiza ni matokeo ya kupoteza ambayo ndo wanayo Simba. Wao wanatembea na matokeo ya kushinda tu. Tofauti na kushinda hawana uwezo wa kuchukua ubingwa, kwa sababu wakitoa sare bado Yanga atakuwa bingwa, wakipigwa bado Yanga anabaki kuwa bingwa. Kwa hiyo sisi tunauelekea huu mchezo tukiwa na morali kubwa, kuanzia mashabiki, benchi la ufundi mpaka wachezaji. Ni mchezo ambao tuna uhitaji sana, kwa sababu ni mchezo ambao umekuwa na sintofahamu nyingi. Kwa hiyo mimi nadhani tunavyouendea huu mchezo tuna asilimia kubwa za kwenda kuchukua alama, aidha ni alama moja au alama tatu, ili tuweze kuwa mabingwa.
Umewatazama wapinzani wenu Simba, kuanzia wamekuwa na season hii ambao wanasema wanajenga timu hadi hivi sasa. Mchezo wa jana hapo pia wameondoka na ushindi mwembamba dhidi ya Kagera Sugar. Hebu tuambie kwa namna ambavyo umekitazama kikosi cha Simba, hakina tishio lolote mbele yenu?
Kwetu sisi Simba hajawahi kuwa tishio kwetu, kwa sababu mara nyingi hata ukitaka kuangalia kuanzia mwaka 65 ligi inaanzishwa ya Tanzania, walivyokuwa wanakutana Simba na Yanga, bado Yanga alikuwa anaibuka kidedea mara nyingi. Kwa hiyo kusema kwamba sisi tumwendee Simba akiwa ni tishio kwetu ni hapana. Simba anafungwa na Yanga kama timu nyingine zinavyofungwa, kama anavyofungwa Dodoma, anavyofungwa Ihefu, anavyofungwa Tabora, ndivyo na Simba atakavyofungwa, kwa sababu ni haki yake kufungwa na Young Africans. Lakini yeye kumfunga Young Africans ndio inakuwa surprise, wanaona kama wamebeba ubingwa. Hata kikosi kikiwa kinanolewa na Nasreddine Nabi, walivyomfunga Young Africans goli 2, uliona walivyofurahia, ili hali wamemfunga Yanga, afu Yanga anaenda kuwa bingwa, wao wanafurahia kumfunga Yanga. Lakini kwa upande wetu sisi tunamfunga yeyote ili mradi tu anacheza ligi ya Tanzania au anacheza michuano yoyote ambayo inahusisha na Young Africans kuwemo. Akija mbele anafungwa, akiingia kwenye mfumo anakula goli nyingi, anaenda kupumzika.
Mchezo wa mwisho mliocheza na Simba tulishuhudia ndo kwanza maingizo mapya kwenye kikosi chao, lakini mliondoka na ushindi mwembamba bao 1-0, tena bao ambalo Simba wenyewe walijifunga. Kikosi cha Simba sasa hivi kinaonekana kimeimarika. Unadhani utaenda kuwa ni mchezo mrahisi kiasi hicho licha ya kwamba mmewafunga michezo minne mfululizo?
Kushinda goli moja dhidi ya Simba alafu goli lenyewe la kujifunga sio sababu ya kwamba wao walikuwa ni bora ama Young Africans alikuwa ni dhaifu. Ukiona umejifunga maana yake ulikuwa unapelekewa moto sana, ukafanya makosa ukaweza kujifunga. Hata juzi Mamelodi ameshinda mechi ya kwanza kwenye michuano ya Club World Cup mbele ya timu ambayo inatoka ukanda wa watu weupe, kitu ambacho sio kila mtu alitegemea. Au juzi amecheza na Dortmund, Dortmund alikuwa anaomba mpira uishe. Mechi imeisha 4-3, Dortmund anaomba mpira uishe, anapoteza muda. Maana yake ni kwamba unapokuwa unamfesi mtu au hata kama akikufunga goli nyingi na bado zikarudi goli chache, umepigwa 3-4, maana yake ni ulikuwa umezidiwa. Haijalishi wewe umefunga goli ngapi au umeruhusu goli ngapi, umejifunga hujajifunga, maana yake umezidiwa eneo kubwa kiasi cha kwamba umejifunga, maana yake mpira wote ulikuwa unachezewa kwenye eneo lako, lakini mpira ungekuwa unachezewa kwenye eneo la Yanga au katikati, isingepelekea kujifunga. Maana yake muda wote kwenye lango la golikipa wako ndio ulikuwa unachezewa na umefanya makosa ukaweza kujifunga. Kwa hiyo kusema kwamba tumejifunga goli lenyewe la kujifunga, hiyo haina mantiki na sio pointi, kwa sababu ni kitu ambacho kiko kwenye sheria za mpira duniani kwamba ukijifunga hilo ni goli anachukua mpinzani.
Kwa hiyo mimi nadhani wao wanatakiwa waandae timu na waache mdomo, wamlete Mpanzu na wasiendelee kupiga kelele kama walivyokuwa wanapiga kelele kwamba sisi tunamuogopa Mpanzu. Wao wanadai kwamba mchezaji pekee ambaye hajakutana na Young Africans ni Mpanzu, kwamba yeye ndo mchezaji bora sana. Lakini mimi nataka nikuthibitishie kuwa huyo Mpanzu tarehe 25 wasipoangalia hatopiga on target hata moja. Na sio on target tu, hata off target anaweza asiwe nayo.
Lakini umemtazama pia Elie Mpanzu kwa jicho lako wewe, unaona ni mchezaji gani?
Unajua kila mchezaji anapokuja Tanzania anakuwa ni mzuri kwa nafasi yake ama kwa wakati wake. Alikuja Debora Fernandez, walimuimba sana, sasa hivi hawatamani tena kuwa naye. Wakati muda anatua Tanzania, yeye ndo walikuwa wanamuimba. Kwa hiyo mimi nadhani ni mchezaji mzuri kwenye kikosi cha Simba, lakini mimi nakwambia Mpanzu akija pale Young Africans hana namba, kwa sababu Chama akiwa Simba walikuwa wanasema Chama akienda Young Africans anachukua namba. Unakuwa bora mbele ya wachezaji gani? Unakuwa bora mbele ya kikosi kipi au mbele ya kikosi gani? So Mpanzu ni bora kwenye kikosi dhaifu, ndiyo maana unamuona Mpanzu ni bora. Lakini akija Young Africans, we Mpanzu na Pacome unaondoka na nani? Nakuuliza wewe hapo.
Swali langu sasa hivi,
Nakuuliza wewe kwamba wewe una Pacome una Mpanzu, kwa sababu wote wanacheza nafasi moja, unaondoka na nani?
mimi nawachukua wote,
Unawachukua wote, unaenda kuwachezeshaji wote kwenye nafasi moja.
itajulikana, mwalimu hawezi kushindwa.
Kwa sababu hapo una option ya kumchagua mchezaji mmoja, wote wanaocheza kwenye nafasi, una wachezaji wawili wanacheza kwenye nafasi moja, unatakiwa uanze na nani? Au una Max Nzengeli una Mpanzu, wote wanacheza kwenye eneo moja, namba 7 au namba 11 au namba 10, unaanza na nani? Kwa hiyo sasa Mpanzu leo hii akichukuliwa na Young Africans, pale Young Africans labda asubiri Pacome aumie au Pacome auzwe kwenda nje au aondoke, yeye ndo atapata nafasi. Hata hivyo hivyo kwa Max Nzengeli. Akija pale lazima asubiri Max aumie, labda asubiri Max auzwe, labda Max amepewa kadi tatu za njano ndo aweze kupata nafasi. So Mpanzu ni mchezaji mzuri kwenye kikosi cha Simba, lakini sio kwenye kikosi cha Young Africans. Na Chama alikuwa ni mzuri kwenye kikosi cha Simba. Ndio maana alivyokuja Young Africans amekaa nje, amesubiri mpaka Aziz Ki ameondoka ndo ameanza kupata nafasi. Kwa hiyo mimi nadhani Mpanzu ni mchezaji mzuri kwenye kikosi cha Simba Sports Club, so kwenye kikosi cha Young Africans.
Kutakuwa na advantage kiasi gani kwa upande wenu mkiwa mnauendea huu mchezo kutazama wapinzani wenu? Swala la kufunga sana imekuwa ni changamoto, wamekuwa wakiondoka na ushindi mwembamba kwa kiasi kikubwa, huku ukitazama kwa upande wa Young Africans kufunga kwenu sio tatizo kabisa. Hiyo pia inaweza ikawa ni advantage kwa upande wenu.
Sasa hilo ni swala la upande wao au upande wa benchi la ufundi la Simba, wanatakiwa wakae chini watathmini kwamba wapi tunapofeli. Unajua mpira wa sasa hivi hautegemei mastriker. Mpira wa sasa hivi unategemea safu yote ya ushambuliaji kuweza kuscore. Ndio maana ukienda Young Africans utakuta Mudathiri ana magoli, utakuta Pacome ana magoli, Dube ana magoli, Mzize ana magoli, ukija kuyacombine wana magoli 80 na. Kwa hiyo mimi nadhani mpira wa kutegemea striker tumeisha toka huko. Mpira sasa hivi unategemea wachezaji wote. Anayepata nafasi ana score, kwa sababu kinachokuwa kinahitajika kwanza kabisa huwa ni mafanikio ya team, then unakuja kuangalia mafanikio ya mtu mmoja. Kwa hiyo wao kama wanamtegemea mchezaji mmoja, hilo ndo swala litakalo wa cost au ndo swala linalo wa cost mpaka leo. Lakini kwa Young Africans katika swala zima la ufungaji halitegemei mchezaji mmoja. Lakini utaona Mzize anatoa pasi kwa sababu anajua kabisa tunachokihitaji hapa ni matokeo ya timu na sio matokeo ya mchezaji mmoja.
Moja ya kitu ambacho huwa wanazungumza ama kwenye timu kwanza ni kutazama mafanikio ya timu kama ambavyo umezungumza, baadaye utatazama mafanikio ya mchezaji. Kuna kitu ambacho kipo hapa ni bato ya ufungaji bora, inaonekana kwamba imehamia sana kwa Jean Charles wa Simba, lakini pia goalkeeper bora mwenye clean sheet nyingi hadi hivi sasa Musa Kamara 19. Inaonekana hilo sehemu sasa hivi Yanga ni kama amepigwa bato sana kwa upande wa Simba.
Young Africans ina magolikipa watatu, Simba ina magolikipa watatu. Simba golikipa pekee aliyecheza mechi nyingi ni Pinpin Camara, amecheza mechi takriban 27 mpaka 28. Lakini Young Africans Djigui Diarra amecheza mechi 22 kama sikosei, 22 mpaka 23. Lakini Djigui Diarra ana clean sheet 16. Kamara ana clean sheet 19. Kamara amecheza mechi nyingi kuliko Djigui Diarra. Na Diarra ameruhusu goli 8. Kamara ameruhusu goli 11. Sema ni Tanzania yetu inakuwa inaangalia clean sheet kuliko mtu aliyeruhusu goli nyingi na aliyefanya saves.
Kamara ameruhusu goli 11 zote walizoruhusu Simba ameziruhusu Kamara peke yake. Lakini Djigui Diarra goli 11 walizoruhusu, goli 10 walizoruhusu Young Africans, Djigui Diarra ameruhusu goli 8 mpaka hivi tunavyoongea. Lakini Abubakar Komeni ameruhusu goli 2 peke yake. Ukija kuchukua clean sheet za Djigui Diarra 16, ongeza clean sheet za Michel 4, zinakuwa ni clean sheet ngapi? Zinakuwa clean sheet 20. Ongeza clean sheet moja kama sio mbili za Bakari Komeni, unapata clean sheet 22 kama sio 23. Maana yake golikipa wa Young Africans yeyote aliyoko bench mpaka anayeanza ni bora kuliko golikipa yeyote wa Simba anayeanza mpaka anayekaa bench.
Hiyo rudia vizuri Eliza.
Maana yake nini? Kamara amecheza mechi 27 kama sikosei, kama sio 28. Djigui Diarra amecheza mechi 22 kama sio 23. Kwenye mechi 23 alizocheza ameruhusu magoli 8. Pinpin Camara mechi 27 alizocheza ameruhusu goli 11. Yaani goli zote Simba alizoziruhusu ameziruhusu Kamara peke yake. Na ana clean sheet 19 na ameruhusu goli 11. Djigui Diarra ana clean sheet 16. Amecheza mechi 22 kama sio 23 na ameruhusu goli 8. Kati ya hao magolikipa wawili Pinpin Camara na Djigui Diarra, nani bora? Aliyeruhusu goli 8 au aliyeruhusu goli 11 akiwa na michezo mingi, ili hali huyu akiwa na clean sheet chache na ameruhusu goli chache na amecheza mechi chache. Vuta picha, angecheza mechi zote 27 kumkimbilia Kamara, angekuwa na clean sheet ngapi yeye kama yeye? Kwa sababu anadhidiwa clean sheet 3. Maana yake golikipa yeyote wa Young Africans anayeanzia benchi mpaka anayeanza kwenye kikosi ni bora kuliko magolikipa wote wa Simba kuanzia anayeanza mpaka anayekaa benchi.
Hatari.
So kidogo.
Sheri ni bora kuliko Kamara.
Misheri ni Diarra ni bora kuliko Kamara, Misheri ni bora kuliko Ali Salim, Komeni ni bora kuliko wale wengine wote wanaobaki kwa sababu wana mabeki, wana magolikipa watano kama sio sita.
Hussein Abel yuko pale.
Yeah.
Hilo limenifikirisha sana.
Nenda kafanye hesabu zako. Unajua hesabu huwa ni kitu ambacho kiko wazi. 5 mara 5 ni 25, haiwezi kuhama. Ni tofauti na majibu ya kujieleza. Majibu ya kujieleza unajieleza kulingana na mazingira. Unasema niko chooni kwa sababu mazingira uliopo uko chooni. Utasema niko hivi kwa sababu ya mazingira uliopo. So kwenye hesabu nenda kafanye hesabu. Unajua hata hesabu ya makadirio tu ya darasa la 5, sijui majira ya nukta, sijui akafanyaje, yataweza kukupatia majibu kati ya golikipa bora baina ya Diarra na Pinpin Camara. Huyo aliyecheza mechi nyingi na huyo aliyecheza mechi chache, huyo aliyeruhusu magoli mengi na huyo aliyeruhusu magoli machache. Inaweza ikakupatia nani golikipa bora. Lakini kwa Tanzania yetu na tuzo zao zinavyokuwa zinatolewa kimchongo, atakwambia clean sheet ni bora. Unatakiwa utambue kwamba kuna golikipa anakuwa hafikiwi kabisa na mshambuliaji kutokana na ubora wa ukuta au kutokana na ubora wa safu ya ulinzi. Kwa hiyo hawezi kufikiwa kwenye eneo lake dakika 90 au atafikiwa mara moja. Save utakuta amefanya mara moja. Huyo golikipa anakuwaje golikipa bora mbele ya golikipa ambaye anakuwa anafikiwa kila wakati? So mimi nadhani golikipa ili awe bora, Tanzania yetu inakuwaga na vijipengele vyake ambavyo wanakuwa wanatathmini ni jinsi gani tuweze kumchagua golikipa bora, sijui mchezaji bora, sijui nani bora. Lakini mimi naamini hata ukienda Ulaya, hata wakiwa wanatoa Ballon d'Or hawaangalii clean sheet, ila wanaangalia umeisaidia vipi timu yako, umeifanyia nini timu yako kuanzia msimu unaanza mpaka msimu unaisha. Golikipa Pinpin Camara tumemtoa sisi wenyewe na timu yake ya Guinea, Tanzania tumemtoa. Lakini Djigui Diarra na timu yake ya Mali amefuzu kwenda AFCON akiwa ameruhusu goli moja. Hapo unapokuwa unaenda kumtathmini golikipa bora, unatakiwa uanzie kwenye klabu mpaka kwenye michuano ya timu ya taifa mpaka michuano ya kimataifa. So mimi siwezi kuondoka na Pinpin Camara ili hali ameshindwa kuisaidia timu yake ya taifa kwenda AFCON. Naondoka na Djigui Diarra. Kigezo cha kwanza ni staili yake ya upangaji wa safu ya ukuta. Staili yake ya pili au kigezo cha pili ni uanzishaji wake wa mashambulizi na jinsi gani anavyo connect na wachezaji hasa safu ya ulinzi pale anapokuwa anaanzisha mashambulizi na footwork. Kwa ana kila sababu na ana deserve kuwa golikipa bora. So kwa Tanzania yetu najua wao wanaangalia ubora wa clean sheet.
Haya yameanza kuzungumzwa ikiwa imesalia mechi moja, ndio maana yameanza kutolewa tathmini. Umeona mjadala pia kuhusiana na MVP wa ligi kuu, watu wanampa Jean Charles Ahoua kwa sababu ndio kinara pale wa magoli, huku wengine wanasema kwamba Pacome Zouzoua ndo anastahili kuwepo pale.
Na hapo ndipo watu wengi wao wanakosea. Vuta picha kwamba huyo MVP anayefunga magoli mengi alafu safu ya ulinzi ikawa mbovu, yatakusaidia nini hayo magoli? Kumbe kuwa mchezaji bora unaweza usifunge na ukawa mchezaji bora. Yannick Bangala Litombo msimu wake wa kwanza anacheza Young Africans alikuwa kiungo bora na alikuwa MVP akiwa hana goli hata moja. Ni kwa nini? Kutokana na jinsi alivyokuwa anacheza na performance aliyokuwa nayo kwa msimu wake wa kwanza akiwa Young Africans. Kwa hiyo sasa kitendo cha kusema Jean Charles Ahoua eti ana deserve kuwa MVP ni mwehu peke yake anayeweza kuja na hiyo story mbele ya mtu aliyepiga penati 7, magoli yake hayo 16, kuna penati 7. 16 toa 7 unabakiza ngapi?
11,
So 11 toa 7 unabakiza 9.
16, unabaki
Magoli ya penati 6, kwenye 9 toa 6 ya penati unabakiza mangapi?
9 utoe 6, unabakiwa 3.
Ina maana magoli yake matatu Jean Charles Ahoua ndo yanayomfanya awe MVP.
Magoli matatu.
Matatu ya kushambulia ndo yanamfanya awe MVP wa msimu. Atakuwa ni mwehu peke yake atakayekuja kukwambia kwamba Jean Charles Ahoua anastahili kuwa MVP wa msimu. Nitakuwa mtu wa mwisho kuamini. Lakini kwa nini nakwambia naondoka na Pacome? Pacome na Faisal Salum ni wachezaji ambao wamekuwa mwiba kwenye timu ambazo wamekuwa wakikutana nazo kuanzia msimu unaanza mpaka msimu unakwisha. Ili uweze kumdhibiti Pacome mpaka umfanyie injury. Ukiona Azam haina Faisal, itazame hiyo Azam imeshindaje, inachezaje. Kumbe sasa watu pekee wanao deserve kuwa MVP kwenye huu msimu ni Faisal Salum na Pacome Zouzoua, hao wawili. Kwa hiyo ukiniambia Jean Charles Ahoua unamweka kwenye kitengo cha MVP, nitakuwa na kuona wewe ni mtu ambaye haujui mpira. Tena ni mtu wa mwisho ambaye haujui mpira, haufuatilii mpira na unaongelea mapenzi. Tukiachana na masuala ya mapenzi, Jean Charles Ahoua tena hastahili kuingia kwenye tuzo yoyote ile.
Hastahili kuingia kwenye tuzo hiyo.
Of course.
Msimu wake wa kwanza haileti impact yoyote kwake.
Yeah. Yeah. Yani hamna alichokifanya. Huwezi kuniambia una magoli ya penati 6, una magoli ya kutenga 7, umeyascore. Alafu kwenye hayo magoli una magoli matatu tu ya kushambulia, yani kwamba umepewa pasi, umeingia kwenye eneo umefunga magoli matatu ya kufanya uwe MVP. Kampime huyo mtu akili.
Watu wanazungumza kwamba magoli ya penalty kuna wapo wengi wanapata hayo magoli, nafasi za kufunga, lakini wanashindwa kutumia nafasi vizuri.
Kwa watu ambao wanapata hayo magoli ya penati. Magoli ya penati huwa ni 90% kwa mfungaji kuwa goli. Ni 98% kama sio 99. Ni 1% kwa golikipa kucheza. Sijui kama unanielewa. Na unaambiwa kwamba magoli ya penati huwa penati haina mwenyewe, si ndio? Ronaldo amewahi kukosa penati, Messi amewahi kukosa penati. Ni mchezaji pekee mmoja duniani ambaye hajawahi kukosa penati mpaka anastaafu. Zizou, sijui kama unamkubu Zinedine Zidane kutoka Ufaransa ndo mchezaji pekee mpaka sasa hivi mpaka anastaafu mpira hajawahi kukosa penati. Kwa hiyo penati ni goli ambalo aidha golikipa acheze au upige nje au igonge mwamba au ufunge. Umeelewa? Kwa hiyo ukishaambiwa kwamba ni 98% kupata goli la penati, tambua kwamba 1% ni kubwa, usidharau. Ukiwekewa alcohol kidogo tu, yani 1% kwenye maji, wewe kama hujawahi kunywa lazima tukukute umelala. Kwa hiyo mimi nadhani wanatakiwa wa respect mpira na wa respect viwango vya wachezaji na waache kubeza. Kiukweli Simba msimu huu hakuna mchezaji yeyote anaye deserve kuingia kwenye tuzo. Maybe Pinpin Camara.
Kwa clean sheet zake.
Ya, kwa sababu ndo vigezo ambavyo Tanzania hii wanaangalia vigezo kwa golikipa ni clean sheet.
Tunamalizaje hili kuelekea Kariakoo Derby?
Kuelekea siku ya dabi, sisi tunachokijua tunahitaji matokeo.
Na naamini wachezaji wana morali ya hali ya juu, mashabiki mpaka benchi la ufundi, na wanajua kabisa mchezo pekee utakaoweza kuwapa ubingwa ni wa dabi. So wana matokeo mawili kwenye dabi, wana sare au ushindi. Tofauti na hapo hawawezi kuchukua ubingwa. Kwa hiyo mimi nadhani tunaingia na mentality ya kwenda kutafuta pointi zitakazo tupefanya sisi kubeba ubingwa na sio kwenda kutafuta magoli mengi. Kwanza ni pointi, then magoli yanakuja baadaye.
Asante sana Eliza.
Karibu.